Afya pamoja na kazi nzuri inayofanywa mahospitalini, kwenye gereji zetu za watu, tunashukuru kazi nzuri, na sasa hivi ndani ya Tanzania tuna viwango vizuri sana za huduma za afya. Viwango vile ambavyo tulikuwa tunavifuata nje ya nchi, sasa hivi vingi tunapata ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna kazi ya kuwapa nini nasema, sio vichocheo, sio vishawishi pia, kama vitu vya kuwapa hamasa madaktari wetu ili waweze kujituma zaidi na watoe huduma nzuri zaidi. Grace, unatikisa kichwa hapo na wewe umetoka huko unayajua, naomba kashirikiane na wengine mfanye hayo. Lakini kuna swala zima la bima ya afya kwa wote. Linapigwa teke huku, linapigwa kichwa huku, linazungushwa huku. Wataalamu wamalize hili, watuletee serikalini tulijadili kwa pamoja. Linatekelezeka tulitekeleze, halitekelezeki tuone tunakwenda mpaka level gani. Lakini pia kwenye bima huku kuna bima zinazofaidisha zaidi private sector kuliko serikali. Kuna mambo katikati hapo kwenye masuala ya bima. Waziri, katibu mkuu na wenzenu, nendeni mkayasimamie hayo, mzungumze lugha moja. Sio huyu anazungumza kuna tatizo, huyu anasema hakuna tatizo, kila mtu kwa interest yake. Kasimamieni swala la bima. Watanzania wanakata bima zao za afya, wakifika kule huduma hakuna. Kama hana bima anatakiwa sio dawa kanunue, ni kitu gani kanunue. Kwa hiyo kalitizameni hilo. Jengine ni swala la dawa kutoka MSD. Kuna upungufu wa madawa. Kama MSD wana dawa kamili, huko kwenye mawilaya na mikoa kuna upungufu wa madawa. Kila unapokwenda unasikia kuna upungufu wa madawa. Sasa ni mawili. Aidha TAMISEMI hamtengi fedha vizuri, mna madeni, mkienda MSD mnakatwa, kwa hiyo mnapewa dawa ambazo pesa yenu inatosha. Moja. Au vinginevyo kama mnaenda na pesa kamili na hamna madeni, dawa zinapotea katikati. Au labda MSD hakuna dawa. Likatizamwe na hilo. Tatizo liko wapi? Na kwa nini tunaoneana aibu kuchukua hatua penye tatizo? Mimi najua kuna madawa yanapotezwa tu hapo katikati na waganga wafawidhi na waganga wa mikoa na wilaya. Kuna madawa yanapotea hapo katikati. Kalifanyeni kazi, wananchi wapate dawa. Juzi tuko msibani kwa marehemu Rais Magufuli, mwananchi anasimama anazungumza tatizo la ukosefu wa dawa, hasa kwa wazee. Tunasema wazee sijui tunawapenda, tunawatunza, dawa bure. Anasema hakuna cha dawa bure, tunanunua tena maduka ya nje, sio maduka ya ndani ya hospitali. Kwa hiyo kalitizameni hilo. Swala la COVID, nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa hiyo nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke.